Jumapili leo tulivu kabisa, tumefika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia game kali sana, nao si wengine ni Young Africa ambao wanaongoza ligi, wanacheza leo dhidi ya timu ya Masau Bwire, nao si nyingine ni Ruvu Shooting. Ruvu Shooting aliweza kumfunga Simba. Je, leo ataweza kumfunga Young Africa? Hakikisha una subscribe, kulike, kushare na comment. Alafu kubwa zaidi, twende tukaongea na mashabiki wasikie wana jambo gani ambalo wanaweza kuzungumza nasi.
Kwa hiyo leo kwa kweli sisi tumejipanga katika hilo. Tutapapasa na tutakung'uta, mtakuwa mashahidi baada ya dakika 90, mtawaeleza Watanzania kwamba jamaa wamemaliza kazi.
Lakini hiyo kukunguta ni staili mpya hiyo ya msimu huu au?
Nadhani wewe ndo mgeni, lakini Watanzania wameshaizoea hii.
Tushazoea kupapasa.
Wameshazoea kupapasa na kukung'uta msimu huu. Tunakupapasa alafu tunakukung'uta. Kwa hiyo Watanzania walio wengi wamezoea tayari. Wewe labda tu ulikuwa bado huko nyuma, lakini leo pia nina imani utazoea zoea kupapasa alafu na kukung'uta.
Sio meli itazidiwa mizigo.
Hakuna hilo. Labda sijui iwe namna gani, lakini kwa uwezo tu wa kucheza mpira, namna tulivyojipanga, vijana wetu morali walionayo, namna walivyojengwa kisaikolojia, kwa kweli nina hakika kabisa kabisa kabisa, kwa dhati ya sakafu ya mtima wangu, tunakwenda kulifanya hilo muda si mrefu.
Asante sana.
Nikushukuru.
Vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Jana tulikutana uwanjani bwana.
Jana tulikutana kama kawaida na leo pia tumekutana kwa uwezo wa Mungu. Ya, hakuna kinachoharibika. Leo tumekutana hapa, tumekuja kutoa zawadi ya kwa Masau Bwire, nafikiri Ruvu Shooting, na pia kwa mashabiki wa Yanga wote, sisi tumekuja kupokea zawadi kutoka kwa timu yetu ya Yanga. Kwa sana zawadi yenyewe ambayo tunakwenda kuitoa leo ni kipigo ambacho hakijawahi kutokea na kipigo ambacho Yanga hawajawahi kukitoa kwa msimu huu. Nadhani na Ruvu Shooting wanakwenda kupokea kipigo ambacho hawajawahi kupigwa msimu huu. Ni leo tunakwenda kukamilisha ndani ya dakika 90. Tunataka tuwadhihirishie Ruvu Shooting kwamba wale ni timu ya kawaida, walimfunga Simba kwa sababu Simba ni saizi yao. Lakini Ruvu Shooting ni kwamba hii Yanga sio saizi yao, na kuonesha kwamba sio saizi yao, leo tunataka tutoe kipigo kikubwa sana. Mimi mara nyingi huwa naongea kabla ya mchezo na pia baada ya mchezo waga nakwambia kwamba nilikwambia hilo neno mimi kwangu halitakatika. Ni kwamba leo Yanga tunakwenda kufungua sasa ile akaunti kubwa ya magoli kwa sababu sisi ndo tunaelekea mwishoni mwa msimu. Tunataka timu inataka kutupa sisi mashabiki zawadi nono kama hiyo. Leo tunakwenda kuibuka na ushindi wa goli 5 dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkapa.
Wengi tumezoea kuiona Yanga ambayo inashinda goli moja moja. Ni kitu gani ambacho leo kinakufanya uamini mnaenda kushinda goli 5 uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwa sababu sisi tunatoa dozi kulingana na mgonjwa. Nafikiri hakuna timu tumeifunga goli 3 zaidi ya Coastal Union ya Tanga. Na Coast hawakuchonga sana, lakini kilichowaponza Coastal Union ni ile jezi walioivaa ile siku tunacheza nao, tukawashona goli 3. Sasa tunasema Ruvu ameongea sana, na hii dozi lazima iwe kubwa kwa sababu huyu mgonjwa anaonekana anahitaji sana tiba. Umeona? Tukimpiga goli moja tujamtendea haki, au tukimpiga goli 2 au 3 tutakuwa tujatenda haki. Sisi ni wananchi, lazima tumpe kila mtu anachostahili. Kwa hiyo Ruvu Shooting mimi nafikiri goli 5 zikikosekana sana 5 lazima tumpe 4. Na hiyo inawezekana kabisa, na ninakwambia tunakwenda kwenye mapumziko sisi Yanga tunaongoza si chini ya goli 3. Naamini hilo kulingana na kikosi changu, na pia naamini hilo kulingana na sisi tulivyojipanga. Timu inaishi sasa hivi, timu ya Yanga inaishi, wachezaji wanaishi vizuri, maisha kama mbele yani. Kwa hiyo sio timu ya njanja tena. Kwa hiyo tunasemaje? Sisi leo Ruvu Shooting tunakwenda kumtibu, na ili lazima ajue, na kama kuna mtu ametia mkono tunakata mkono kama kawaida yetu. Umeona? Kama kuna mtu ametia mkono tunakata mkono. Refa akikataa goli tunafunga lingine. Refa akikataa goli tunapiga lingine. Leo tunasema tunawaumbua leo. Na kuna watu wanatamani sana Yanga ifungwe leo. Simba wanatamani Yanga ifungwe kwa sababu gani? Wao wamefungwa na Ruvu Shooting. Sasa tunataka tuwadhihirishie kwamba uwezo wenu Simba na sisi Yanga ni vitu viwili tofauti. Leo tunakuwa na pointi ngapi vile? Tutakuwa na pointi 34.
Tunakuwa na pointi 34.
Umeona? Tutakuwa tumeshindana pointi 11 na Simba, si ndio? Hizo pointi wazisahau kabisa. Si unanielewa? Kwa sababu yeye ana Azam, ana KMC, ana Namungo.
Ana Namungo.
Mimi nafikiri hapa kuna pointi zinabaki. Na sisi ndio urahisi wetu kwenye njia ya kuelekea kwenye ubingwa. Na ubingwa lazima tuchukue, tuna uhakika huo.
Uwepo wa Charles Boniface Mkwasa ambaye aliwahi kupita kwenye klabu yenu ya Yanga, unahisi kutakuwa na ugumu au kutakuwa na uwepesi?
Hata angekuja Lwandamina angekuwa anafundisha Ruvu Shooting leo asingetoka, naye alipita Yanga. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Mkwasa ni kocha mzuri. Kocha hawezi kuingia, kocha atabaki nje. Pale wanaingia wanaume 11, wanaume 22, 11 Yanga na wenyewe 11, si ndio? Kocha atabaki kama shahidi kushuhudia timu yake inaadhibiwa kichapo kikali zaidi, ambacho hicho kipigo hawajawahi kukipokea msimu huu Ruvu Shooting, na Yanga hawajawahi kukitoa. Sasa tunakwenda kukitoa kwa furaha, tutalipuka kwa furaha hapa baada ya mchezo wa leo.
Kwa kumalizia, unawaambiaje Simba ambao wao jana walijinadi wamemaliza kimataifa, sasa wanakuja Tanzania bara, hapo yote atakayekaa mbele kazi anayo.
Mimi nafikiri niwaambie Simba kwamba wametoka kucheza na timu ambayo haina mazoezi, timu ya kawaida. Plateau. Plateau ni timu ambayo haina mazoezi, wachezaji wamenenepa, wameshindwa kupata goli. Kwa hiyo mimi nasema hivi, mimi nasema Simba waje kwenye ligi, watazikuta timu zilizochangamka, timu zinazocheza mpira, sio kama wale wanene wakina Bonge. Sio wanakuja hapa wanakutana na KMC, watoto wanacheza mpira wa chini, wana kasi, wana spidi. Kuna Azam mbele yao. Azam wana spidi, wanacheza, wanafunga. Kuna Namungo, Namungo ndo hapo kimataifa, wanapiga mpira wa chini, wanajitahidi, wanajituma, wakina Big Limana wako pale, wakina Kichuya wana hasira na Simba. Kwa hiyo nasema Simba kazi anayo. Yeye akubali tu kwamba ubingwa wa ligi kuu auache, apambanie huko kwenye kombe la vibonge.
Lipo jina ambalo linazagaa mitandaoni pamoja na kwa mashabiki wengi wa Yanga, naye si mwingine ni Ndala. Wanasema kwamba anakuja kudondoka Jangwani. Vipi?
Katika wachezaji wa Plateau United, mchezaji anaonekana mchezaji kweli anafanya mazoezi ni Isa Ndala. Isa Ndala ni mchezaji mzuri kweli kweli. Mimi japokuwa sina uhakika na hizo habari, sijasikia, nasikia kwako, lakini kama ni kweli basi Yanga atakuwa amepata mchezaji kwa sababu hajanenepa, anajua mchezaji anatakiwa awaje, ana kitambi. Sasa mchezaji unaona kwa na kitambi kama mwananchi hapo. Kweli unakuwa na kitambi kama cha mwananchi mchezaji.
Kwani kuna mchezaji mwenye kitambi ambaye amesajiliwa?
Hapana, kwa wachezaji waliocheza nao Simba wale wamenenepa, wafanye mazoezi toka mwezi wa pili hadi leo, lakini wameonyesha soka zuri. Mimi nafikiri hata wao wameshangaa sana. Hii timu ilitufungaje kwetu? Wenyewe walifungwa, walijua sisi tumeshanenepa, hatuwezi mpira. Na kweli wamekuja hapa, hakuna seka ya kuifunga Plateau. Wanalukaluka tu. Hata goli ile limefungwa na kiungo Chama. Chama jana akafichwa na vibonge. Amejitahidi Miquissone. Miquissone kalukaluka kwa sababu amekutana na watu ambao wao kukimbia hawawezi. Mimi nafikiri tu niwaambie kwamba ligi ni ngumu. Wajipange, waje vizuri kwenye ligi. Kwa sababu huku kuna vijana wako moto, sio kama wale vibonge wamecheza nao.
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Zainabu au Zairashi.
Leo mnacheza na Ruvu Shooting. Unahisi mchezo utakuwa aina gani?
Mchezo mzuri tu. Alafu tunapiga. Hatujawahi kuferi.
Ngapi mnapiga leo?
3, alafu tunajiamini.
Kipi kinafanya mjiamini? Mnaenda kucheza na Ruvu Shooting kamfunga Simba?
Kwani Simba nani? Simba nani? Simba si kama timu nyingine tu. Tunajiamini, tunashinda. Timu yetu iko vizuri, hatuna shida. Tuna 100%. Na ndio maana tunakuja kwa shangwe kwa sababu tunajiamini tutashinda.
Wanasema eti leo ndio mechi yenu ya kwanza kupoteza leo.
Wapi maneno tu.
Saubwile.
Kwani Masau Bwire si ndio kaida yake au umemsahau? Yaani tushamzoea Masau Bwire. Sasa sisi tunaenda kumpapasa yeye mapema. Tunampapasa Masau Bwire. Kama alimpapasa Simba, Simba siko tu mtoto tu. Tunampapasa bila shida. Kwa hiyo sumbui.
Nani leo ambao watatupa ushindi? Maana tumezoea kuona Yanga akishinda moja moja.
Faisal wa kwanza, wa pili Mukoko. Kama kawaida. Watatu Kaseke. Mwaisa.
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 Kwa nini Mwaisa?
Si mtu wa Mbeya. Ndio maana anaitwa Mwaisa, ni Mwaisa kwao ni Kilugha ni mtu wa Mbeya, Mwaisa. Au anatupiga bao la tatu bila shida.
Sawa sawa.
Asante.
Mchezo utakuwa mgumu ila tunatumaini na timu yetu itatupa ushindi, itatupa furaha na tutaendelea vile vile.
Wengi wanasema leo ushindi wa goli 3. Kwa upande wako unahisi ushindi mtapata aina gani?
Tutapata kwa vyovyote ila hata tatu na mimi tutafika. Ila naipa 2-0.
2-0. Simba amejinadi bwana jana baada ya ushindi amesema anarudi huko, atakayekaa mbele wanapiga mpaka wanapanda kileleni. Wewe unaambiaje Simba?
Simba sisi hatuna maneno nao mengi kwa sababu tumeshazoea kuongea maneno, ila sisi tunaonyeshana kazi uwanjani tu. Kama watapiga huko sawa wapande, ila kwetu tuweze kupanda, sisi ndio tutapanda juu. Wao ni mikia tu.
Bwana, kuna jina linazagaa Isa Ndala, mchezaji tu sema anaweza akaja Jangwani. Wewe unaonaje kwanza usajili wake kama kweli ukamilika atakuwa Yanga aina gani?
Isa Ndala ni mtu wa kipekee, hata kuangalia game ya jana kuwa na confidence akipokea mpira yani kwenye pressure kubwa, ila anatulia. Kwa natumaini akitoa Jangwani mpira mambo yatakuwa safi, ataleta mpira wa aina yake.
Kwa hiyo mwenyewe tunatarajia wafanye, viongozi wetu wafanye tu kumleta. Sisi hatuna namna, wao ndo wawakilishi wa mwisho kumleta. Sisi wa mashabiki tunatamani awe pale.
Kwa maana mnamhitaji.
Tunamhitaji.
Basi poa poa.
Hapo hapo, shukrani.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina wanaitwa nani?
Naitwa Brazil Yanga, mtoto wa Kirena, sipenda kulogwa na wachawi. Yes.
Leo mnakutana na moja ya timu ngumu Ruvu Shooting. Kwanza mchezo unahisi utakuwa aina gani?
Kwetu sisi mchezo rahisi sana kutokana na madogo wameshinda mechi sita, wamecheza mechi sita, wameshinda zote sita. Sisi hatuangalii ushindi wao mechi sita, sisi tunaangalia mpira kucheza na mabao yapatikane. Yaani kufa lazima. Yaani watu stake.
Jana tuliweza kuishuhudia Simba akicheza na Plateau na kuna jina la mchezaji ambaye jana alisumbua sana, Isa Ndala hajaondoka na timu na inasemekana Engineer Hersi anaweza kufanya jambo lolote. Wewe kwanza taarifa hii kama ndo unaisikia unajisikiaje?
Hiyo siwezi kuamini kwamba miaka 100 kabaki hapa kwa sababu ya kuongea na uongozi wa Yanga. Hilo ndio kwa kusikia wewe na sina uhakika na siamini kwa sababu kwanza yule uwezo wake kama vile kucheza vitu kama vidogo vidogo. Yanga ni timu kubwa. Na uwezo wake, japo uwezo wake ni mkubwa lakini kuchezea timu ile. Uwezo wake ni mkubwa sio kuchezea Yanga.
Kwa hiyo hauna imani na Ndala?
Sina imani naye kuchezea Yanga.
Hamtaki hata atue.
Atatoka kufanya mazoezi ya kuchezea Yanga.
Kwa hiyo akija namba atopata.
Atasubiri sana.
Bwana, ulimuona vizuri jana Ndala bwana?
Nimemwona.
Kwa kawaida sana.
Kwa kawaida sana.
Acha masiala.
Kama kina Ngasa ameachwa, ndio viwango vyao vile. Muda umeisha anaachwa. Kuna wachezaji wa timu kubwa na timu ndogo.
Sasa
Huyo mchezaji wa timu ndogo sio timu kubwa kama Yanga.
Kwa kumalizia sasa, swala ambalo linaendelea kila siku mashabiki kuzomewa kama ukivaa jezi nyekundu na nini, swala hili wewe kwanza unalizungumziaje?
Tena mimi kama mimi maisha yangu yote utanivesha nguo nyekundu ambayo nimefumba macho sioni hivi ndio utanivesha. Na ukivaa nguo nyekundu ukipita mbele yangu nakuchukia. Kwa sababu sisi Yanga nyekundu, rangi ya nyekundu Yanga hatuna. Hata GSM hii hapa ilikuwa rangi nyekundu tumeikataa. Ina maana wale wanaovaa nguo nyekundu kuja hapa na kwa wametumwa, bwana endeni pale mkacheki mazingira watu wa Yanga yanaendaje, mje kutupa ripoti ili tufanyie kazi. Kwa sababu mwana Yanga hawezi kuvaa nguo nyekundu hata siku moja. Mimi nitavaa nyekundu, nimefumba macho sioni, sijui gani wala nitakuveshwa. Lakini akili yangu kuvaa nguo nyekundu siwezi kuvaa nguo nyekundu, labda tayari nyingine huko, sio hapa.
Sasa issue ambayo inatokea, mtu akija hapa kavaa nguo nyekundu anafanywa vurugu, Simba mtu akienda kavaa njano anafanywa vurugu. Swala hili kwa upande wako wewe unaona nini kifanyike ili liishe?
Hapa wenyewe kama wenyewe. Mimi nakwambia hii huku nakwenda leo Simba inacheza. Angalia huko nakwenda anacheza nani? Kama Yanga anacheza vangu ya Yanga nenda. Simba anacheza vangu ya Simba nenda. Lakini sio Yanga inacheza na vangu nyekundu na kuja kukaa hapa. Wewe unategemea nini? Sisi tuangalii shata la Simba. Tunachoangalia sasa ile rangi. Sawa, na kule hivyo hivyo. Ukiwa na rangi ya njano na kijani haukai. Isio ya Yanga rangi ya njano na kijani haukai.
Kwa hiyo swala tutegemee litakuja kuisha labda siku moja kama wakija hapa na rangi zao nyekundu kuwaacha.
Hawezi kukaa. Hawezi kuachwa. Lazima atolewe akatafute kukaa, sio jukwaa hili. Wana majukwaa yao.
Una jambo gani sasa la kumalizia kuambia Simba?
Simba wajiangalie msimu huu, atafute sema kwenda kucheza na watoto wenzao kwa mechi zijazo. Watafungwa, watasali, lakini si kila mechi tukipangia tunapiga. Wanategemea tutashuka, lakini si mechi ikifika tunapiga, tunasonga mbele.
Kwa hiyo ile kauli yao kuchukua back to back 10 vipi ile?
Hayo maneno tu. Sisi haturudi nyuma. Yanga hairudi nyuma, tunasonga mbele. Wao waache na mechi vipolo vyao hivyo vitatu duniani kote hakuna kwanza. Timu iliyoshiriki mashindano ya klabu bingwa inastopishwa kucheza ligi kuu, kisingizio anacheza klabu bingwa. Hiyo kwetu imeharibika na itazidi kuharibika zaidi. Lakini sisi wakitupangia ligi kuu tunacheza. Wasubiri vipolo vyao vitatu waje kucheza, washinda asiposhinda, lakini sisi tushacheza na mpira umeisha, tumeshinda, tumekaa juu.
Asante sana bana.
Ili tatizo TFF na bodi ya ligi inabidi wakae chini walifikirie zoezi la timu ikishindana mashindano ya klabu bingwa inastopisha asicheze klabu ligi kuu, kisingizio klabu bingwa. Kwa wenzetu kule anajua kabisa Jumanne na Jumatano klabu UEFA. Lakini Jumamosi na Jumapili watu wanacheza siku mbili tu, watu siku ya tatu wanacheza ligi. Hasa hapa kwetu kinachoonekana kitu gani?
Kwa hiyo ombi lako kwa TFF ni lipi sasa hapo?
Wajirekebishe. Na bodi ya ligi wajirekebishe, timu inayocheza klabu bingwa baada ya siku mbili ndo atacheza. Leo anaweza akacheza kama ni masaa 48, 44 yashapita, kwa nini asicheze mechi ya ligi ili akacheze klabu bingwa au akacheze FA? Lakini hapa kwetu timu inastopishwa kabisa, haichezi.
Anakwenda huko anakaa siku 4. Hizo siku 4 hizo mbili si angecheza moja hapa zikabakia tatu. Wamekaa nasubiria kiporo. Na FIFA akishasema aje hapa aje kuangalia ratiba ya Tanzania ya mpira, tutafungiwa tucheze mpira tena hapa.
Masiala.
Haki ya Mungu, kwa sababu kwenye ligi uwezo kaweka viporo vitatu. Kule kwenzetu wanakoishi watu mechi moja na kupiga hesabu huyu acheze lini kiporo chake amalize. Hapa kwetu mechi tatu hujacheza. Wanategemea nini? TFF na bodi ya ligi wakae chini wajirekebishe haya madharau ya kustopisha ligi mechi timu fulani isicheze ligi kuu kisa ina FA ina shirikisho au la inacheza klabu bingwa. Huu mpango wafanye utaratibu warekebishe ili zoezi liishe. Mechi tatu dunia gani hiyo? Wewe ushakusikia dunia na wenzetu wanakoishi mechi tatu?
Nyago bado.
Wajirekebishe.
Poa poa.
Haina shida.
Nzuri, mambo.
Safi kwema.
Kwema mzima.
Mzima sijui wewe.
Safi, habari ya majukumu.
Asante, umependeza.
Asante. Na uzuri nao nachangia.
Kwa majina kweli kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa MC Siwema aka Princess Wema Yanga.
Kumbe wewe ndo Wema Yanga.
Yes.
Mnacheza na Ruvu Shooting leo, unahisi mchezo utakuwa aina gani?
Eh?
Ruvu Shooting mnacheza nao leo, ushindi utapatikana?
Yaani ushindi hauna wasiwasi. Sisi sio mpira pusi. Sisi mpira kwa mguuni. Tutatembea nao. Yeah.
Kipi kinakupa jeuri siku ya leo mnacheza na timu ngumu?
Yaani kwanza jeuri, mimi nasemaje? Ruvu Shooting kwetu kama wanawake tu. Masaburi anasema kwamba atatupapasa sisi leo tunataka tumpapasa yeye. Yaani ushindi muhimu. Yaani hapo kosa kosa leo yani magoli 3 pointi 3 tumekosa kabisa chini chini magoli 2 pointi 3.
Naona umewachora viungo wakati hao.
Yes.
Kwa nini hao?
Yaani hao kama wawakilishi, lakini timu nzima ya Yanga sisi wote tunategemea. Yes.
Saido Ntibazonkiza ameongezwa pale. Vipi hapo? Kuna kitu kimeongezeka Yanga?
Ya, lazima kiongezeke, ina maana kwamba uongozi wamekaa, wameona hapa kuna kitu gani kimepungua, wameongeza, ina maana matokeo yatakuwa mazuri. Yes.
Majirani jana baada ya kushinda bwana aliongea ongea, unawaambiaje Simba?
Yaani mimi nawaambiaje, Simba hawana mpira, Simba mpira wao paka kama vile kukimbia uwanja kumaliza uwanja. Mimi nawaambia ile michezo michafu waache. Wacheze mpira, waache maneno, waache ushirikina. Simba sio poa kwa ushirikina kwa sababu mpira wa jana tunaita mpira pusi.
Kwa nini mpira posi?
Kwa sababu paka alikuwa hapo uwanjani alikuwa anafanya mazoezi. Sasa yule paka sijui alikuwa Onyango, sijui kama yani alikuwa Haji Manara au Onyango yule paka, hakuwa paka ule.
Sio mpaka mapolisi wewe.
Sio paka kabisa ule. Yule paka alikuwa Onyango au Haji Manara.
Ila wale Plateau nao wachawi wachawi, hakuwa upande wao Plateau.
No, haiwezekani Plateau wapande ndege waje na paka. Paka ule katoka hapa hapa kwenye timu ya Simba. Simba anapata ushindi, anapata matokeo kwa sababu ya ushirikina. Simba hana lolote, mpira hawana. Bila chama au hawachezi. Wanakuambia kikosi kipana, akipungua mmoja wawili, wao tayari washakuwa washapanuliwa. Kwa hiyo yani hawana maajabu, Simba hawana maajabu kwetu sisi.
Kwa hiyo badala ya pira biliani linaitwa
Hiyo inaitwa pira pusi. Baada ya pira biliani inaitwa pira pusi. Ndio maana yake.
pira paka.
Pira paka.
Asante.
Asante na wewe.